BMG pamoja daima.
Kwa sasa hivi nafanya kazi vizuri na mwajiri wangu tunaelewana vizuri na anaendelea kunipa mshahara vizuri.
Tuliendelea naye kuishi naye, tukaenda kuandikishana mkataba. Alikuwa ananilipa 25,000, baadaye akawa amenipandishia akanipa 40,000. Tukaandikishana mkataba, tukawa tunaendelea na semina hivyo, na yeye tukawa tunamhusisha katika semina. Kwa kweli alibadilika mwajiri wangu, nikawa naishi naye vizuri tu katika maisha yake, na mpaka sasa ananipenda kama mtoto wake.
Haikuwa kazi rahisi kufikia mafanikio haya, bali ni juhudi za shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani WoteSawa zilizosaidia kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Na sasa baadhi ya waajiri jijini Mwanza wanatambua haki na stahiki za wafanyakazi wa nyumbani. Ukweli ni kwamba haya ni matokeo ya semina na mafunzo mbalimbali yanayotolewa na shirika hilo kwa ajili ya wafanyakazi wa nyumbani, viongozi wa dini, maafisa ustawi wa jamii, polisi, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na watendaji.
Mwajiri wangu alikuwa hajui kuwa kuna mkataba, lakini nilivyokuwa nimehudhuria semina na yeye akahudhuria, akajua maana ya mkataba, akanipa mkataba wangu. Cha pili ni kuhusu mshahara. Mshahara alivyohudhuria semina kwa WoteSawa akajua kuwa mshahara tunalipwa shilingi ngapi. Nilikuwa nalipwa shilingi 25,000, aliniongezea nikawa nalipwa shilingi 40,000. Cha pili, WoteSawa wakawa wananisaidia kuniita kwenye semina, nikawa nahudhuria semina, nikawa na kule mtaani nina kikundi cha watoto wafanyakazi wa nyumbani, tukawa tunaendelea kuitisha vikao vya kata. Alafu cha tatu wakanisaidia kunipeleka kwenye mafunzo ya saluni.
Maji nilikuwa nafata mbali sana, ndoo 38 kwa siku, na nguo bado zimerundikwa za kufua, bado hajapika, saa 6 watoto wameshakula. Baada ya siku ndo nikapata katika mafunzo, nikasikia kuna WoteSawa wanatafuta wafanyakazi wa majumbani, na mimi nikawa nimejiunga, nikawa nahudhuria kwenye semina. Baada ya siku tukawa tunahudhuria kwenye semina, nikamwambia mwajiri wangu, mwajiri, nimehudhuria kwenye semina, nimeweza kuelewa kama mimi najitambua na najithamini katika maisha yangu, na mimi mnavyonidharau si vizuri. Nilivyopata mafunzo nimeweza kupata haki yangu na wajibu na mkataba na jinsi ya kuishi na mwajiri wangu. Mwajiri hakuweza kunielewa, alisema wewe una thamani gani katika maisha yangu? Wewe utabaki kama mjakazi tu. Nilibaki kukaa naye tu pale, nikawa namuelewesha. Baada ya siku wakawa wanaitwa na wenyewe waajiri katika mafunzo. Alipopata yale mafunzo akasema, ni kumbe ni kweli una haki na wewe ya kuishi kama binadamu wengine, nitakusamanisha kama watoto wangu kama jinsi ninavyowalea. Nikamwambia sawa, kama hivyo iko vizuri, sawa, tutaishi kama mimi mtoto wako. Maana kama watoto wako unaoishi nao na mimi ninavyoishi nao, naishi vizuri, sina tatizo nalo, na wewe nilee kama watoto wako unavyowalea. Tuliendelea naye kuishi naye, tukaenda kuandikishana mkataba. Alikuwa ananilipa 25,000, baadaye kama amenipandishia akanipa 40,000. Tukaandikishana mkataba, tukawa tunaendelea na semina hivyo, na yeye tukawa tunamhusisha katika semina. Kwa kweli alibadilika mwajiri wangu, nikawa naishi naye vizuri tu katika maisha yake, na mpaka sasa ananipenda kama mtoto wake. Na nilijiweza kujiunga katika mafunzo ya WoteSawa, ya mafunzo ya saluni. Ninawashukuru sana WoteSawa, waliniwezesha katika mafunzo yale. Nimejifunza ndani ya kozi ya miezi 6 na sasa hivi nimeajiriwa, nina kazi ya saluni.
Katika kuhakikisha malengo ya mradi wa uwezeshaji shirikishi kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani Tanzania yanafikiwa, shirika la WoteSawa linakutana na wafanyakazi wa nyumbani, waajiri, viongozi wa dini, wenye viti wa mitaa na watendaji ili kuwekeana mikakati zaidi.
Kwa siku ya leo tuko hapa katika kuhabarishana na wadau kuhusiana na utekelezaji wa mradi wetu na kujua mbinu nzuri za kuweza kuwabaini wafanyakazi wa nyumbani ili tuweze kuwajengea uwezo. Tunaamini kabisa tukiwashirikisha wenyeviti wa mitaa na watendaji na waajiri wenyewe, Ndio tunaweza tukaifanikisha lengo letu, kwa sababu hawa ndio wanaokaa na wafanyakazi wa nyumbani, hawa ndio wanaokaa na waajiri huko waliko nyumba wanakotoka. Kwa hiyo tumesha wajengea uwezo na wanafahamu. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa na mpango kazi ambao tutawashirikisha namna gani waweze kuwabaini wafanyakazi wa nyumbani, na baada ya kuwabaini wafanyakazi wa nyumbani, shirika la WoteSawa litatoa elimu kwa hao wafanyakazi wa nyumbani ambao watakuwa wamebainika. Kwa hiyo hii yote ni katika kushirikishana, kwa sababu sisi kama shirika hatuwezi kufanya kazi zote, tuko katika kuisaidia serikali yetu ambayo inawalinda wananchi wote kwa pamoja.
Mradi huu unatekelezwa katika halmashauri 7 za mkoa wa Mwanza kwa kipindi cha miaka 3.
Katika mradi huu ambao tumeuanza takribani mwaka 2017 ambao tunaendelea nao mpaka 2019, tunafanya kazi katika halmashauri 7 za mkoa wa Mwanza. Mpaka sasa tumeshaweza kuwajengea uwezo viongozi wa serikali ambao takribani 200, na tumeweza kuwawezesha maafisa ustawi kutoka halmashauri zote za Mwanza kujua namna gani wa kutatua kesi zinazowakabili wafanyakazi wa nyumbani. Na hii tunafanya kazi moja kwa moja na afisa ustawi wa mkoa wetu wa Mwanza pamoja na ofisi nzima za maafisa ustawi. Hawa wanatuhabarisha katika kufanya kazi za utetezi na kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo hatuwachi mbali wafanyakazi wa nyumbani, tunapaza sauti zao na pia tunawashirikisha kikamilifu kuona namna gani wanaweza wakajitetea dhidi ya vitendo vya ukatili ambao wanakutana navyo. Pia wanaweza wakaelimisha wafanyakazi wa nyumbani wengine ambao wamekuta wanaingia katika changamoto mbalimbali. Lakini mbali na hapo tumeweza kuandaa hizi school clubs katika shule 10 katika wilaya ya Ilemela, Nyamagana, tumeweza kwenda Misungwi, tumeenda Magu, tumeenda Ukerewe, tumeenda Kwimba. Kote huku tumeweza kutengeneza hizo club katika kila eneo la shule. Kwa hiyo tuna takriban wanafunzi 250 ambao wametengeneza hizi klabu, wanaendelea kutoa elimu na kutoa ripoti endapo kuna watoto wanaotoroka, wanaoletwa mjini kufanya kazi. Hiyo yote katika kuinua kiwango cha elimu kwa wafanyakazi wa nyumbani, pia kuendelea kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani na kupinga usafirishaji haramu kwa watoto wanaotoka vijijini kuja mjini kutumikishwa kwenye kazi hatarishi.
Viongozi wa serikali za mitaa na kata wanalo jukumu kubwa la kuwabaini wafanyakazi wa nyumbani na kuhakikisha stahiki zao zinalindwa.
Mtu anataka barua ya kwenda kumpeleka mtoto shule, anaanzia pale. Mtu imetokea kama kilio. Kikitokea kilio, ina maana watu wanakusanyika. Kwa hiyo ndio muda mzuri sasa wa kwenda kutoa elimu katika jamii, kwenye msiba, kwenye mikutano. Kwa hiyo ni rahisi kuwapata watu. Watu wanakuja ofisini, watu wanakuja kwenye msiba, watu wanakuja kwenye mkutano. Kwa hiyo sasa ni wakati mzuri wa kuweza kutoa elimu hii ambayo tumeitoa huku.
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, mtoto mwenye umri wa miaka kuanzia 14 anaweza kuajiriwa kazi zenye staha na zisizohatarisha makuzi yake.
Kazi za nyumbani au mtoto anayefanya kazi za nyumbani au mtoto anayefanya kazi za nyumbani ni kama kazi zingine, zinahitaji kuheshimika na kupendwa. Lakini jamii pia kuvunja ukimya endapo kuna vitendo vya ukatili vinatendeka, tusimchukue tu mfanyakazi wa kama mtoto wa kawaida. Jamii iamke kupinga na kuwatetea na kuwalinda wafanyakazi wa nyumbani. Pia napenda kuongea na wafanyakazi wa nyumbani wao kama wao, watambue majukumu yao, wayafanye kwa usahihi, waache kuwa wana viburi, waache kujiona kama wenyewe wanateswa, lakini pia wafanye kazi kwa malengo. Wafanye kazi kwa kuona kwamba kuna siku moja watatoka na wataenda kujitegemea, wajifunze kujiwekea pesa zao kwenye benki, kujitunzia na kuwa na malengo ya baadaye.
Kwa pamoja, mimi, wewe na yule, tunalo jukumu la kuhakikisha tunawalinda watoto wafanyakazi wa nyumbani. Asante kwa kuitazama BMG. Naitwa George Binagi.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.